Kwanza Biblia inasema basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko.
Hebu kwanza tuendelee. Sio kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nataka tumwangalie huyu mwanamke nani? Huyu mwanamke Yezebeli. Haleluya kanisa. Huyu mwanamke Yezebeli, kumbuka huyu ni mfalme Ahabu, mfalme wa Israeli. Alienda kuoa mwanamke Yezebeli kwenye nchi nyingine ambayo Bwana alikataza. Sema amina. Nitaongea wanaume leo ambao inawezekana walioa wanawake wasiofaa na hatima za maisha yao zimeharibiwa. Ukioa mwanamke asiyekufaa, hatima yako inavurugika. Hautafikia kwenye malengo ambayo Mungu alitamani ufike. Sema.
Haleluya kanisa.